Sabina amekidnap mtoto wake wa kipekee Celestine na hashtuki. Yaani huyu ni mama ambaye ametuonyesha kwamba kuna watu ambao wanaweza fanya maovu kutumia hata wale ambao ni wenzao ili kujifaidi. Mtazamaji, tukiingia kwenye kipindi cha Ayana, umetazama kwa umakini sana, umefuatilia hizo episodes. Sabina ameweza kumteka nyara mtoto wake wa kipekee akitumia Stano ama yule gaidi, ndiposa aweze kujibenefit yeye mwenyewe. Fahamu kwamba huyu ni mtoto wake wa kipekee ambaye ni Tina, ambaye ni Celestine, wengine wanamuita Celestine. Amekuwa kidnapped na mamake mzazi. Alafu mtazamaji, Sabina anatumia mtoto wake kupata pesa ama kuhakikisha anaweza kumcon huyu Tyrone. So my question inabaki hivi, huyu Tina akikuja kugundua ni mamake mzazi ambaye alifanya aweze kutekwa nyara na kupitia mateso yale ambayo amepitia kwa muda ule, atafanya nini? Mtazamaji, hebu jiulize hiyo swali. Tina akigundua mamake mzazi ndiye ambaye alishiriki, ndiye ambaye alikuwa mstari wa mbele, ambaye alifanya huyu ambaye ni Tina aweze kutekwa nyara na kupitia yale mateso, atafanya nini? Hii ni kuonyesha kwamba Sabina hatawahi pendwa na huyu Tina. Yaani, umeona yale mateso ambayo Tina anapitia, kufungwa, kutokula vizuri, kuwa kwa giza, na mtu ambaye amemteka nyara ni mtu ambaye hujui atamfanyia nini. Hii ni kuonyesha kwamba huyo msichana atakuja kumchukia vibaya sana mamake mzazi Sabina, maana kile kitendo si kitendo ambacho itakuwa rahisi, mtazamaji. Mbali na hapo, Bryson anazidi kufanya utafiti wake vizuri, kuchukua uchunguzi, kila kitu anakiweka hapa hapa hapa, sababu ako 100% sure huyu Sabina lazima atakuja kuaibishwa mbele ya macho ya Robert, mbele ya macho ya Tyrone, mbele ya macho ya Asha, mbele ya macho ya Matthew, mbele ya macho ya Saida, na ataweza kuenda gerezani. Maana kitu cha kwanza atahukumiwa kwa kuweza kutumia kidnap ya mtoto wake kuweza kuchukua pesa kutoka kwa huyu Tyrone. Then ya pili, alihusika pakubwa kwa kuweza kufanya Bryson apoteze kazi. Hii yote mtazamaji itaweza kuja kuweza kushuhudiwa ndani ya kipindi cha Ayana. Zidi kufuatilia, zidi kusubscribe, zidi kufollow, utaweza kupata haya yote. Keep watching na usisahau kuzidi kufollow kazi zangu na kusubscribe kwa wale ambao kwa YouTube na wale kwa TikTok follow, na kama uko hapa Facebook usisahau kuweza kulike kazi hii. Mtazamaji, ningependa sana uweze kushukuru kazi yangu kwa hapa na pale, kwa ule ambaye atakuwa ameona video hii labda imeweza kumpatia some of the predictions, some of the thoughts ambazo alikuwa nazo kwa akili yake, tafadhali weza kubonyeza alama ya subscribe, like video hii, alafu itakuwa vizuri zaidi. Na hii ni meseji kuelekea kwenye Viusasa or Kenya. This video is just for analysis, predictions, na sijatumia video yenu yoyote kwenye kazi yangu, inamaanisha kwamba na respect your work. This is just a review which is allowed according to the laws ambazo ni za copyright. Thank you so much for watching my videos, guys. Have a nice day.